Guys, mambo zenu. Kwanza happy new year. Ningependa kuweka wazi kwamba mimi na Rayvanny hatupo pamoja kwa sababu mbalimbali. Siwezi kuielezea sababu, lakini ni hivyo tu.
Leo ni tarehe 2 mwezi wa Januari, mwaka mpya kabisa, mwaka 2022. Bwana, ni mwaka ambao kila mmoja wetu alitamani kuufika, mwaka ambao kila mmoja wetu alimuomba sana Mungu kuumaliza mwaka 2021, kufika mwaka 2022. Bwana, nini matarajio yako mwaka 2022? Bwana, nini ambacho umekiplani wewe kufanikiwa mwaka 2022 pale ambapo uliishia mwaka 2021? Huenda mwaka ambao hukuwa mzuri sana kwako, ama mwaka ambao ulikuwa una plani nyingi sana lakini hazikukamilika, ukasema mwaka 2022 umepanga strategy ambazo zitakusaidia wewe kufika pale ambapo unapataka. Bwana, mimi kwangu mimi nakutabiria makubwa sana mwaka 2022. Huu ni mwaka ambao pekee utakuwa mwaka mwema sana kwako, mwaka ambao utakuwa mzuri sana kwako, mwaka ambao vitu vingi sana vitafanikiwa kwako. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, ladies and gentlemen, unanipata kutoka hapa Africa TV. Bana, leo ni tarehe 2 Januari, mwaka mpya kabisa, mwaka mpya ambao umekuwa na mambo mapya sana kwa msanii mkubwa sana Rayvanny. Rayvanny mwaka huu 2022 umeanza kwake, tunaweza tukasema umeanza vibaya, sio mwaka ambao umeanza vizuri sana kwa yale ambayo yametokea kwenye maisha yake, yale ambayo kila mmoja wetu alikuwa yafahamu, lakini kupitia hapa Africa TV bana, leo nimekufungukia ukweli mzima kutoka hapa Africa TV, kile ambacho kinamuhusu Paula Kajala na Rayvanny. Hawa walikuwa ni wapenzi, tunajua kapo yao ilikuwa imenoga zaidi mwaka uliopita, mwaka 2021 pale kwenye mwezi wa 6 wa 7 hivi, mapenzi yalikuwa ni shanta shanta, mapenzi yalikuwa ni makubwa, afu vitu vingi sana Rayvanny kavifanya kwa Paula. Wengi tunajua Rayvanny akikupenda, akitokea kupenda mwanamke bwana, ni rahisi sana kuonyesha hisia zake. Tuliona paka wakafikia mahali wakaandika nyimbo ya pamoja kutokana na mapenzi bwana. Simlaumu Rayvanny wala simlaumu Paula, yote tunafanya tu kwa sababu ya love. Bwana, ni kitu kikubwa sana Rayvanny aliamua kukifanya kwa Paula, lakini tumeona mambo yalienda ndivyo sivyo. Rayvanny hakumaliza mwaka vizuri, tuliona mambo mengi sana yametokea kwa Rayvanny pamoja na Paula. Tumeona vitu vingi sana ambavyo vilitokea vikaashiria kwamba watu hawa wako pamoja. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kiliashiria kwamba hawa watu hawako pamoja ni pale ambapo Rayvanny alimposti mpenzi wake wa zamani, mzazi mwenzake wa zamani. Yani hapa nikimzungumzia Fahyvanny, alimposti kwenye Insta story yake, kila mmoja anajua hiyo story na kuamua kuonyesha hisia zake pale ambapo kila mmoja wetu hakutegemea kile ambacho Rayvanny angekifanya kukionyesha kwa Paula. Na kati tunajua hawa wawili walikuwa ni wapenzi na mapenzi yao bana yalinoga zaidi, kila mmoja alifurahia mapenzi ya hawa watu. Watu wachache sana naamini hawakufurahishwa na hichi kitu, lakini most of people waliamini sana mapenzi ya Rayvanny pamoja na Paula yatafika mbali. Kulikuwa na tetesi kibao zikimaanisha kwamba Paula ni mjamzito, Paula ataolewa, na Rayvanny alifunguka mwenyewe na kusema atamuoa Paula. Hicho ni kitu ambacho kila mmoja wetu alikisikia na alikifurahia. Wachache sana walichukia, wachache wale ambao walikuwa wanapenda kapo ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Wengi walichukia kile kitendo ambacho Rayvanny aliamua kukionyesha kwa Paula. Na tunajua kuna changamoto kubwa sana ya kuwa na mahusiano na wasanii. Bwana, kila mwanamke anatamani sana kuwa na boyfriend ambaye ni sio na mambo mengi, asio na mambo mengi, awe ni mkarimu, awe ni mtaratibu, asiwe na vitu vingi kama wasanii. Wanawake wengi ukiwauliza wanakwambia hawatamani kuwa na mahusiano na wasanii. Na ni kwa nini wanasema hivyo? Wasanii ni watu ambao wanakutana na wanawake kila siku na wanakutana na wanawake wa kila aina, na kuna vishawishi vingi sana ambavyo vinasababisha watu kuingia kwenye mahusiano ambayo hayakuwa planned. Hivyo ni vitu ambavyo kila mmoja wetu Wanavifahamu. Kama ulikuwa ujui, ndio nakujuza hivyo. Wasanii bwana huwa wana mambo mengi sana. Sikukatishi tamaa wewe dada ambaye una mahusiano na msanii, ni pale tu ambapo utakuja kugundua kwamba mwanaume anaenda tofauti na wewe. Unatakiwa ujue hichi kitu ambacho nakwambia hapa. Vitu vingi sana vinatokea kwa wasanii na ni vitu vingi sana ambavyo viko nyuma ya pazia ambavyo huvijui kuhusiana na mahusiano ya wasanii. Na tumeona kumekuwa na trending sana ya vitu vingi ambavyo viliashiria kwamba Rayvanny pamoja na Paula hawako pamoja. Hususani kitu ambacho hii leo kimekuwa proved kabisa na kimeonyesha kabisa kwamba Rayvanny pamoja na Paula hawako pamoja. Tumeshuhudia kuna clip ambayo nimekuwekea inaonyesha kwamba Paula kafunguka ukweli na kusema kwamba yeye na Rayvanny kwa hivi sasa hawapo pamoja. Sio maneno yangu bali ni maneno ya Paula, na tumejiuliza sana maswali mengi, kwa nini Paula ametumia kuonyesha hisia zake mbele ya watu, kuonyesha kwamba hayupo tena na Paula. Bwana, ni kitu ambacho hayupo tena na Rayvanny. Bwana, ni kitu ambacho kila mmoja wetu hawajakifurahishwa. Hata mimi mwenyewe peke yangu hapa sijafurahishwa kabisa na hichi kitendo. Haya mambo bana, walikuwa wana uwezo wa kukaa kuongea na kuyamaliza. Bwana, kwa kweli mimi mwenyewe nimeuzika sana hichi kitendo ambacho Paula ameamua kukionyesha, na kiukweli tutegemee kwa lolote kutoka kwa Rayvanny. Rayvanny sio mnyonge, tunajua kwamba Rayvanny sio mnyonge hata kidogo. Ni mtu ambaye anapenda kuongea pale ambapo utakuwa umemkwaza. Tutegemee kuona video nyingi sana zikimuonyesha Rayvanny pamoja na Paula wakifunguka juu ya mahusiano yao. Kiukweli ni kitu ambacho kila mmoja wetu hajafurahishwa. Kwangu mimi pia sijafurahishwa na hichi kitendo ambacho Paula leo hii ameamua kukionyesha. Bwana, ndo mwanzo kabisa wa mwaka leo tarehe 2, tuna siku nyingi sana kuumaliza huu mwaka. Na kila mmoja wetu kwa sasa hivi hatamani sana kuendelea kuona huu mwaka unaendelea kwenda taratibu. Anatamani huu mwaka uende haraka haraka, tuyasahau yale maumivu kila mmoja wetu na kumaliza mwaka vizuri na kuanza mwaka mwingine. Bwana, 2023 ni bado siku nyingi sana, lakini sio nyingi sana kiivo, kutokana na kwamba siku zinaenda, vitu vinaenda. Na tumeona pia Paula na ameamua kuzungumza kwamba kwa sasa hivi yeye na Rayvanny hawako pamoja, na tunajua Paula kwa hivi sasa yupo katika nchi ya Uturuki. Tulishangaa sana Rayvanny alienda katika nchi ya Uturuki, lakini cha ajabu zaidi hakwenda kwa ajili ya Paula, alienda kwa ajili ya ishu zake za kimuziki. Yeye mwenyewe alifunguka na kusema hivyo. Bana, ni vitu ambavyo kila mmoja wetu amesikitika sana, kwa nini hii kapo imekufa mapema sana hivi, lakini ilikuwa ni tabiri ya watu wengi sana. Hii ni kutokana na kwamba mahusiano haya hayakuwa planned. Tunajua mahusiano haya yaliingia tu kutokana na influence ya mama yake Paula. Yani hapa nikimzungumzia Kajala, kipindi kile anaachana na Harmonize, akaamua kuhamia upande wa pili, yani upande wa WCB, ili kumkomoa Harmonize, lakini tumeona pia yamekuwa matatizo makubwa zaidi. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV. Bana, big up yourself, thank for your time. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku njema, uwe na Jumapili njema, uwe na siku njema, uwe na mwaka mwema pia, mwaka ambao umekuwa blessing sana kwako. Mimi nimekutabiria hivyo. Endelea tu kumwamini Mungu na kumwomba Mungu, kila kitu kitafanikiwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Uwe na siku.